Sasa hivi inafahamika kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimeanza uchaguzi na ni uchaguzi wa vijana pamoja na wazee. Sasa wagombea wa BAVICHA wenyekiti wa vijana walijitokeza hadharani na walikuwa watatu. Sasa unaambiwa moja kati ya mgombea wenyekiti BAVICHA amejiondoa na kumuunga mkono Mahinyila. Wakati wagombea wa wenyekiti wa baraza la vijana Chadema BAVICHA wakinadi sera zao, mmoja wao ambaye anafahamika kwa jina la Shija Shibeshi ametangazwa kujitoa na kumuunga mkono Deogratus Mahinyila. Hatua ya Shibeshi kutangaza kujiondoa inapigia msumari uamuzi wake aliyoutangaza tangu Januari 11 mwaka 2025 katika mdahalo uliowakutanisha wagombea wote wa nafasi hiyo, ambapo alisema atajiengua, lakini mpaka uchaguzi unaanza kufanyika hakuwa amefanya hivyo. Kujiondoa kwa Shibeshi kunafanya wagombea wa wenyekiti wa BAVICHA wabaki wawili ambao ni Deogratus Mahinyila na Masud Mambo. Hata hivyo, tangu awali wawili hao ndio walikuwa wanatajwa kuchuana katika kinyang'anyiro hicho, huku wakijipambanua mapema kwa kila mmoja kuunga mkono kambi yake kati ya Freeman Mbowe na Tundu Lissu. Na nitakukumbusha kwamba siku za hivi karibuni zilizopita, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia Tundu Antipas Lissu alimposti kijana huyo Mahinyila, alimposti kupitia Twitter akaandika, Deo Cosmas Mahinyila, wakili, mfungwa wa kisiasa wa utawala wa Magufuli na mwanaharakati kijana par excellence, ni mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema kwenye uchaguzi mkuu wa chama unaofanyika kesho. Katika zama zote na jamii zote, vijana wanaojitambua na kutambua jukumu lao la kihistoria ndio huongoza mapambano ya mabadiliko. Ndivyo itakavyokuwa kwa Tanzania. Deo Cosmas Mahinyila anajitambua na anatambua jukumu la kihistoria la vijana wa Tanzania. Anafaa kuwa mwenyekiti wa BAVICHA kwa nyakati hizi ngumu kwa vijana wetu na kwa nchi yetu. Sasa ina maana huyu mwenyekiti aliyejiondoa na kumuunga mkono ameiunga mkono timu Lissu, ama unaweza kusema amemuunga mkono Tundu Lissu kwa namna hiyo, unaweza kusema kwa sababu anamuunga mkono Deo Cosmas, ambaye Deo Cosmas yeye anasimamia nafasi ya Tundu Lissu. Nini maoni yako kufuatia uchaguzi huu ambao unaonekana kuleta joto na sintofahamu sasa, na kuna baadhi ya viongozi wameshaanza kupita. Sasa miongoni mwa waliopita ni Susan Limo, mwenyekiti mpya baraza la wazee Chadema, ameshinda mama huyo. Wajumbe wa baraza la wazee BAZECHA limemchagua Susan Limo kuwa mwenyekiti mpya wa baraza hilo kwa kipindi cha miaka 5 ijayo baada ya kujinyakulia kura 96. Limo ametangazwa kushinda nafasi hiyo baada ya kuwabwaga wapinzani wake wanne akiwemo Hashim Isa aliyekuwa akitetea nafasi yake aliyohudumu kwa miaka 10 ambapo aliambulia kura 14. Wengine waliobwagwa na Limo ambaye katika uongozi uliopita alikuwa makamu mwenyekiti wa BAZECHA bara ni Hugo Kimiaro kura 5, John Mwabigija kura 23 na Merchad Tiba aliyeambulia kura 5. Lakini mwingine ambaye amefanikiwa kushinda ni Helen Kayanza, katibu mkuu mpya BAZECHA. Helen Kayanza ametangazwa kuwa katibu mkuu wa baraza la wazee BAZECHA kwa kura 115 leo Jumanne Januari 14 mwaka 2025. Helen amewabwaga washindani wake kwenye kinyang'anyiro hicho akiwemo Kasmil Mabina aliyepata kura 10 na Leonard Mao kura 13. Awali alikuwa akitumikia wadhifa wa naibu katibu mkuu Tanzania bara. Sasa hivyo uchaguzi unaendelea, wengine wakijing'oa na kuwaunga mkono watu wengine. Nini maoni yako kufuatia uchaguzi huu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo? Lakini pia unaweza kuisema karata yako hapo mapema, Lissu au Mbowe. Hii ni VOT Media, tumechangamka.